Ukubwa wa kiwanja hapa ni mita 20 kwa upana na urefu ni mita 26. Mpangilio wa majengo yaliyopangilika humo ndani ndo kama ambavyo unaweza kuona hapo. Jengo kubwa ni jengo ambalo lina unit 4 za kulala au za maana sana, naweza kusema hivyo kwa sababu kila unit ina chumba kimoja self, sebule na jiko mara 4. Na ukiangalia hapo hilo jengo linatumia jumla ya tofali za blocks 4000 kamili, lakini pia bati 240 za futi 10 na mbao zake za kitchen 400 kamili. Upande wa kulia kuna jengo dogo ambalo nalo pia lina chumba kimoja self, sebule na jiko, nalo linatumia jumla ya tofali za blocks 900 peke yake, lakini pia linatumia jumla ya bati 18 za futi 10 na mbao za kenchi ni 70 kamili. Sasa kwenye hilo jengo dogo kidogo linakuwa na maelezo kwa sababu jengo hilo lina ukuta ambao umehusishwa moja kwa moja kwenye fence. Hii ni head roof of course kwenye hilo jengo, na ndio maana ukuta wake umeweza kuhusishwa na ukuta wa fence kwa urahisi sana, na bado hakuna kinachotokea upande wa pili wa kiwanja. Na maana majirani wataona kama ni fence, ila upande wa ndani itakuwa inasimama kama jengo. Lakini pia kuna jengo lingine ambalo liko mbele ya kiwanja hapo upande wetu wa kulia. Hilo jengo lina store na choo cha public. Hiki choo cha public ambacho kipo hapo ni choo ambacho kitatumika kwa wale ambao ni visitors au wageni. Sasa wale wageni ndio watatumia choo hicho hapo. Wale ambao watakao kuwa hawaruhusi kuingia katika vyumba vya wahusika, basi choo chao kitakuwa ni hicho hapo. Ukija kwenye jengo letu kubwa, hilo jengo linakuwa na chumba self, sebule na jiko. Na kwa nini ni chumba self? Ni kwa sababu kila mtu atatakiwa kuhusika mwenyewe katika jengo lake. Kwa mtu alivyokuwa amepanga hapo katika unit yake, imehusishe yeye kama yeye, na isije katokea kwamba atategemea kitu kingine zaidi nje ya jengo. Na ndio maana hata jiko pia litatumika hilo hilo la ndani, na kila kitu kitatumika humo humo ndani. Mgeni atakuja na yake, na akitaka kujisaidia au akitaka kuwa na haja yake, basi nje hapo kutakuwa kuna choo kwa ajili yake. Sawa. Ukiangalia mpangilio wa jengo na mpangilio wa kiwanja vimeweza kuhusiana kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mpangilio wake umekuja kutokana na upana na urefu wa kiwanja chetu, lakini pia na aina ya unit ambazo zinahitajika kuwa hapa. Unit zinazohitajika kuwa hapa kidogo ni VIP, naweza nikasema ni deluxe, na mpangilio wake pia utahitaji watu maalum. Unahitaji watu maalum. Na nikwambie tu ya kwamba ramani kama hizi na zingine nyingi unaweza ukaziona kupitia WhatsApp yako. Cha kufanya ni rahisi sana, ni hivi: tutumie message WhatsApp, andika neno niunge. Namba ya WhatsApp ni hiyo inaonekana kuna kioo cha simu yako chini kulia hapo, ambayo ni 0758260690. Namba hiyo inapatikana WhatsApp muda wowote. Kwa hiyo cha kufanya wewe tuma neno niunge, tutakupatia linki, na kupitia linki hiyo basi utaenda kujiunga na WhatsApp channel yetu. Ukishajiunga na WhatsApp channel yetu, kinachofuata ni kuzitazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii of course. Lakini pia usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii yoyote ile ambayo wewe unaitumia, kwa sababu kokote uliko sisi tupo pia. Hakikisha umetufollow kuhakikisha kwamba familia inakuwa kubwa sana, na familia ikiwa kubwa sana basi nguvu inaongezeka kuhakikisha tunapata nguvu zaidi ya kupokea ramani nyingi zaidi, na maelekezo yanakuwa ni mengi of course, kuhakikisha kwamba unajifunza vitu vingi. Hata kama haujengi leo, basi maarifa unakuwa nayo. Siku utakapopanga kujenga, unakuwa unafahamu vitu vingi zaidi kuhusiana na ramani za nyumba. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.